Guys, tunaendelea na list yetu ya mastaa wenye nywele nzuri kweli kweli, nywele zenye mvuto, na leo tunaanza na Happy Rota, yaani namzungumzia mpenzi wa Beka Flavour. Na listi yetu ya juzi kulikuwa kuna watu ambao hawakuwa wameingia kwenye ile listi kwa sababu tulikuwa tunaandaa listi nyingine. Happy ni moja kati ya watu ambao wana nywele nzuri sana na hawahitajiki hata wigs, japokuwa mara nyingi amekuwa akiweka wigs kwa ajili tu ya kubadili muonekano. Huyu ni mtoto wa Singida ama ni wa wapi jamani? Hebu wenye kujua tujuze hapo kwenye comment. Happy ni binti wa wapi huyu? Kwa sababu kama ni swala la nywele basi amejaaliwa kweli kweli na wala hanaga shida kabisa katika swala zima la kuhakikisha nywele zake zinakuwa kwenye mpangilio mzuri, kwa sababu nywele zikiwa ndefu bana waga zinabanika tu zenyewe kirahisi kweli kweli. Na hizi ni baadhi ya picha pamoja na video fupi zinazomuonesha Happy akiwa ni nywele zake original ambazo hazijaongezwa wala kuwekwa extensions za aina yoyote. Bwana, ni hatari kweli kweli. Nadhani unaweza ukajionea hapo mwenyewe jinsi ambavyo ako na nywele ndefu, na nadhani wale wauza bidhaa za nywele hawajamuotea huyu, maana wanatumiaga watu kama hawa kuweza kuaminisha watu kwamba mafuta yao, products zao zinakuza nywele kama hivyo, lakini ukijichanganya tu umeisha, kwa sababu watu wana nywele za asili. Huu ndio unywele wa Happy jamani, mpaka donge kiukweli. Amejaliwa, amebarikiwa, sura anayo, nywele anazo. Mungu akupe nini tena jamani? Bwana, kila kitu kiwe kama mahali pake, na si kwamba ni ndefu tu, lakini pia nywele hizi zimejaa kama unavyoona. Yani nywele inakaa inachukua nafasi ya wigi kabisa yani. Kwa hiyo unaweza ukawa na nywele ndefu lakini zikawa bado ni chache kichwani, na hivyo zinaweza zisikupe muonekano mzuri. Lakini kwa upande wa Happy nywele zake ni ndefu na zimejaa as you can see hapo. Anaitwa Rushaynah na yeye pia ameingia kwenye listi yetu kwa sababu ya uzuri na wingi wa nywele alizonazo, na nadhani hii pia inachangiwa na asili yake, kwa sababu huyu ni half caste, yani ana mchanganyiko nadhani wa Uarabu kidogo na Uswahili kidogo. Kwa hiyo tunapata shombe shombe fulani hivi mwenye nywele zake amazing sana. Mimi anachonifurahishaga Rushaynah ni rangi ya nywele ambayo mara nyingi amekuwa akipenda kuiweka ama kuitumia, ambapo chini nywele zake wagana ziacha kuwa nyeusi, alafu juu anaweka ile rangi ya bleach, na kama unavyoona hapo tunapata matokeo mazuri, muonekano mzuri sana kama hivyo. Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Lakini ukiachilia mbali tu rangi ya nywele, ila Rushaynah pia ana nywele zilizojaa halafu ni ndefu kweli kweli. Unajua kuna machotara wengine nao pia wanasumbuka na masuala ya nywele, nywele zinakatika na vitu kama hizo, lakini kwa upande wa Rushaynah bana, nywele imekaa mahali pake. Kuna kipindi nakumbuka Gigi alimchamba, nadhani kipindi hiki pia ambapo alikuwa anapenda sana kuacha nywele zake hivi. Gigi akawa anamwambia kwamba una nywele nzuri lakini kuzitunza huwezi. Wakati mwenzie alikuwa anaacha kama swaga. So from there tukaona Rushaynah akabadilisha mtindo wake wa nywele ambao alikuwa anaupenda sana kuweka, ambapo ni huu hapa. Hii nywele alikuwa anapenda sana kuweka hivi, lakini baada ya Gigi kuzungumza alichokizungumza Rushaynah, tukaanza kuona sasa wigs zikaanza kukaa kichwani, rasta zikaanza kusukwa. Bwana, kama unavyoona hapo kuna rasta zimewekwa, na hiyo yote ni kutokana na kuambiwa. Unajua hata atokee tu mtu mmoja aseme kitu ambacho kinaweza wewe mwenyewe unaona kinagusa ukweli, basi unaweza ukachange kwa asilimia kubwa sana. So from there tukaanza kuona Rushaynah akiweka wigs mara kwa mara, akisuka braids, na akawa anapendeza sana, na akawa haachi tena nywele zake waziwazi kama ilivyokuwa mwanzo. Kama unavyoona hapo hajasuka lakini ana kofia, ana kofia lakini ana rasta, ana ushungi hivyo yani. So Rushaynah ameingia kwenye list yetu ya watu maarufu ambao wana nywele nzuri original natural kabisa kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania. List ya leo naweza nikasema ni konki sana na imenyooka, kwa sababu leo bana tuna machotara sana yani. Kwa mfano mwingine huyu hapa ameingia kwenye list yetu anaitwa Nelly, na kama mnavyofahamu Nelly naye pia ni half caste, na nywele zake yeye huaga tu ni nywele fulani hivi zile za wanaita type A. Maana kuna nywele type A, type B, type C, bwana. So Nelly Nywele zake ndo hizo mnavyoziona hapo, sio wigi hiyo. So akiziroll anapata mwonekano mzuri sana, wala hana haja ya wig kwa sababu tayari mwenzetu ameshabarikiwa nywele zile laini kabisa ambazo Waafrika wengi waga wanatumia kuweka kali, kuweka relaxer ili waweze kupata nywele kama za Nelly, lakini yeye Mungu amembariki, amempatia nywele zake hizo ambazo anatamba nazo. Unajua ukiwa na hizo nywele upati tabu, yani upati shida, wewe ni kuziroll ama kuzinyosha, umemaliza, unaendelea na shughuli zako. So huyu ni Nelly, na leo kwenye listi yetu bana ameweza kuingia kwa kishindo kabisa kutokana na aina ya nywele zake. And of course hizi nywele zinakuwaga ni ndefu automatically. Mwenzetu amebarikiwa bana, nywele inakubali yenyewe, inakuwa yenyewe. So kumkuta Nelly na mawigi kiukweli, yani sio vitu vyake kwa kifupi, sio vitu vyake mawigi na nini, nywele zake tu zimejitosheleza, na hii ni zawadi kubwa kweli kutoka kwa Mungu. Mambo ya kuhangaika na mawigi marasta rasta sio mambo yake kabisa. Hata tukipita kwenye ukurasa wake, najaribu kutafuta picha ambayo Nelly amesuka rasta, kiukweli nashindwa kukutana na picha namna hiyo kwamba tumkute Nelly amesuka rasta. No way. Nelly anapenda sana kubana nywele zake, kuzinyoosha hivyo, maisha mengine yanaendelea. Huu ndo nywele wake, akiamua mwenyewe anaweka namna hiyo, yani anachagua tu hairstyle. Yani kama nilivyokuambia awali bwana, leo tuko na machotara, yani leo tuko na watu ambao wako na kasti tofauti tofauti, wako na kasti mbili mbili. So Menina Legria naye pia ameingia kwenye listi yetu kutokana na ujazo na uzuri wa nywele zake kama unavyoweza kuona hapo. Toto shombe shombe, nywele laini, na uzuri wa hizi nywele za watu kama hawa bana, mimi napendaga tu the way ambavyo zinakuaga kwa mbele humu, unaona hizo baby hair zimenyooka kweli kweli. So Menina naye ameingia kwenye listi yetu kutokana na huo mchicha hapo kichwani, ni hatari hatari na nusu kweli kweli jamani. Lakini wanakwambia usiige kujisaidia kwa tembo, utachanika msamba. Wewe Mwafrika mwenye kipilipili kama mimi, jitahidi pale ambapo unaweza na unapoishia. Usitake kufanana na mtu ambaye nywele zake akilala akiamka hizi huku, akilala akiamka zile kule, utapagawa, kwa sababu hiyo ni asili yao kuwa na nywele ndefu laini zinazokuwa haraka, tofauti na sisi wenye vipilipili, nywele zetu waga zinakuwa kwa utaratibu kweli kweli. Kwa hiyo inabidi tu tuzivumilie nywele zetu jamani, au sio bana? So Menina ameingia kwenye listi yetu kwa sababu mtoto wa Kitanga huyu, si ndio jamani? Ana nywele fulani hivi amazing hatari. Okay, sasa nadhani tumalize na Nifa. Yes, kwa wale ambao mnamfuatilia Nifa, nadhani mmeshaona picha zake akiwa amepiga ameposti bila kusuka, na mtagundua kwamba Nifa ni mmoja kati ya watu ambao wamejaliwa nywele na nywele zake ni zile za kujaa. Unajua hizi nywele kuna baadhi ya wasusi waga wanalalamika kabisa kwamba hey, mamangu nywele zako zimejaa sana, zinaniumiza vidole, nywele zako zinanichosha. Wanalalamikaga kwa sababu na mimi pia ni moja kati ya watu ambao wana nywele nyingi. So changamoto ndio inakuwaga hiyo sana sana, wasusi kulalamika juu ya nywele kuwaumiza vidole. At least sasa hivi kumekuja masuala ya hizo gel, kwa hiyo mtu atakusuka na gel na vitu kama hivyo, lakini zamani kiukweli tulikuwa tunahangaika. So yeah, habari ndio hiyo. Nifa ni mwana kipilipili mwenzetu, lakini nywele yake anajitahidi sana kiukweli kuitunza, na kama hivyo mnavyojua anauza hair product, anauza skin care product, anauza vitu vingi vya wanawake, so inakuwa ni rahisi hata yeye mwenyewe kuweza kujitengeneza nywele zake, kuhakikisha nywele ziko vizuri. Na mimi ninachompongeza huyu binti bana, anajitahidi sana kutunza nywele, kwa sababu mtu unapokuwa busy sana sio rahisi kumaintain kitu kinaitwa nywele, hasa inapokuwa natural. Hivi ameweka dawa ama hajaweka jamani? Maana nywele natural ni hatari katika swala zima la kuimaintain. Inahitaji matunzo, inahitaji Jesus English, consistency, ama mnaitamkaje? For the first time neno la Kiingereza limenipiga chenga kali sana, ni hatari. Consistent. Jesus Christ. Anyway, jamani, tutakutana nao kwenye kuandika. Kwenye kuandika very easy. Sasa kulipronounce. Yo. Okay guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema na tukutane tena next time. Bye bye.